Kwa muda mrefu nimekwepa kujibu hilo swali kama nilivyokuwa namjibu kwenye ushauri. Na sababu ya kukwepa kujibu ni kwa sababu mimi kichwani kwangu ninashindwa kuamini kwamba wale wanawake wameenda bila mtu fulani kupeleka majina.
Ridhaa.
Bila mtu fulani kupeleka majina yao kwa tume. Hiyo ni kwa muda mrefu nilikuwa natafuta jibu hilo. Hilo la kwanza. La pili, nikawa natafuta vile vile huenda ndani kwao wenyewe wamezungukana, kwa hiyo mtu fulani atakuwa amegushi labda saini ya katibu mkuu akapeleka. Nikawa nashindwa vile vile kumbana spika, kwa sababu kwa kawaida tu kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria za nchi, spika huwa hatangazi majina mpaka amepelekewa na majina na tume, na sio tu kupelekewa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, the Government Gazette. Sasa nikategemea katika kipindi chote hii wanabishana, nikategemea atatokea mtu akisema kuna mtu amegushi. Hakuna aliyetokea. Nikategemea kwamba kuna mtu atasema tume ya uchaguzi haikupeleka majina. Hakuna aliyetokea. Nikategemea kuna wakati utatokea vile vile wata challenge kwamba spika ndiye aliyekosea. Wameendelea kulalamikia hilo. Wakaendelea kulilalamikia kwamba spika amepelekea barua immediately baada ya uamuzi wa baraza kuu, spika akapelekewa. Na wakati huo hakuna zuio, lakini spika akashindwa kuwaondoa. Kwa hiyo hapa ilipo nikawa nimefuatilia kesi iliyoko, hakuna kesi yoyote inayohusika na haya niliyoyataja. Kesi iliyoko ni kuomba wao mahakama iagize CHADEMA iwape fursa ya kuwasikiliza. Haya niliyotaja yote hakuna hata moja lililoko mahakamani. Sasa baada ya kuzingatia hilo, hoja inayokuja ni kwamba kama haya makubwa niliyotaja hayakuhojiwa, tafsiri pekee iliyoko ni kwamba wakati CHADEMA baraza kuu ilipothibitisha uamuzi wa kamati kuu wa kuwafukuza, kile kipindi cha pale katikati, masaa yale ya usiku wa maamuzi na asubuhi yake barua imeshapelekwa kwa spika. Wakati huo hakuna chochote mahakamani, na wakati huo hakuna kinachozuia au pingamizi lolote kule la spika kuwaondoa. Kwa hiyo ni kiburi tu cha spika, hakutaka kuwaondoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo wana uhalali wa walichokifanya, kwa sababu spika ni dhahiri ametafuta tu kisingizio. Spika ametafuta kisingizio. So hakuna hoja yoyote mahakamani. Sasa watu leo Watanzania wasivyoelewa wanaamini kwamba kwa kuwa kuna kesi ile ambayo bado iko mahakamani, lakini wanashindwa kuunganisha ile kesi ni ya nini. Ile kesi inataka tu wao kurudishiwa nafasi ya kwenda kusikilizwa. Sasa inahusiana nini na wao kuwepo bungeni? Sio kama umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo leo ukiniuliza leo nitajibu, lakini kule mwanzoni nimekataa kujibu kwa sababu bado nilikuwa nafanya utafiti, labda kuna mtu atatokea, labda kutatokea nini.
Labda spika anatarajia kwamba wakienda kusikilizwa labda anaweza kaja majibu tofauti.
Swala ni sheria. Mbunge hana chama, mtu hana chama ndani ya bunge hatakiwi. Hawa hawana chama. Ikishakufukuza unless sasa ile mchezo tu aliocheza Zitto wakati sisi tumemfukuza, na mimi nilikuwepo. Sisi tumekaa jioni tumemfukuza Zitto. Saa 11 alfajiri Zitto ameamkia mahakamani. Tunakuja kustuka kwamba Zitto ametuwahi mahakamani. Sisi hatukuwa na time ya kwenda kupeleka barua. Kwa hiyo mahakama ikatoa zuio la Zitto asiondolewe mahakamani. Sasa ile ni scenario ni tofauti na hii ya leo. Hii hakuna zuio. Zuio la mahakama asubuhi spika anaulizwa, anasema nina barua kwamba barua ile sio sheria. Barua ya Halima haiwezi kuzuia spika kumuondoa, wakati barua ya chama imetangulia inasema sisi huyu hatumtambui, si mtu wetu.